Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi Jumatano ya leo tulivyoendelea kutafuta uso wako Mungu katika maisha yetu. Baba wa rehema zote, tunakubariki kwa matendo yako makuu, tukisema asante kwa ajili ya siku nzuri tena ambayo Mungu umetupa kukutumikia katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, na ninakusihi Mungu wa neema zote uwe pamoja nasi tena tunapoenda kusikia ujumbe wako wa kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaamini umekuwa na siku nzuri ya Jumatano ya leo. Asubuhi nilivyokuwa nina wind up kila ambacho Bwana alinijalia kukisema, nilisema jambo moja la msingi kuhusu maombi. Nikasema kimsingi Mungu anataka tufanye mambo makuu manne katika maombi. Kusudi la kwanza ni kumjua Mungu. La pili, tufahamu kusudi la Mungu ni nini. La tatu ni kujua kazi zake. La nne ni kutenda kazi pamoja na yeye. Haya ni maeneo manne ambayo ninatamani kuyasisitiza kwa kiwango chake tunapoendelea kutembea pamoja katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na Mungu anisaidie. Wakati tunaanza kujifunza hiki, nilikwambia Mungu hutenda kazi na watu, na anapotaka kutenda kazi na watu huinua waombaji. Nikawa najiuliza wako wapi waombaji ambao tumekuwa tukiwaona katika nyakati na majira kadha wa kadha. Sijui kama unajijua wewe ni mwombaji ambaye Mungu amekuinua kwenye majira haya. Bwana atusaidie tutakapoenda kutulia katika kujifunza jambo hili. Lakini jambo ambalo ninatamani sana ulibebe jioni ya leo ni swala zima la uvumilivu katika maombi. Tunapozungumza kwa habari ya maombi, uvumilivu unahitajika. Mathayo 24:22 Biblia inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na huu ni uhalisia kabisa. Ni kweli tunamshukuru Bwana Yesu kwa ahadi nyingi na nzuri sana ambazo anazisema kwa habari ya maombi, kwamba kupitia jina lake tunaweza tukaomba lolote na Bwana akatenda. Ni sahihi kabisa. Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba katika maombi inahitajika uvumilivu. Na Mungu anisaidie. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo ninatamani kuyazungumza jioni ya leo. Jambo la kwanza, baada ya Bwana Yesu kutufundisha jinsi ya kuomba katika Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, alipotufundisha ile kitu anasema sala ya Bwana, Bwana Yesu aliendelea mbele kutufundisha uvumilivu katika maombi. Kwenye sura ya 18 ya Luka mstari wa kwanza anasema, imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Huu ni uthibitisho ulio wazi kwamba tunahitaji uvumilivu katika maombi. Ninafahamu tunapoomba kitu kwenye maisha yetu kuna ile pressure ya kutaka kupokea vitu kwa haraka. Kuna ile pressure kutaka kuona mabadiliko kwa haraka. Kuna jambo moja huwa ninajifunza sana, kuna mambo mawili huwa ninajifunza sana. Jambo la kwanza huwa ninapenda sana kujifunza kwamba Mungu ni Mungu wa uweza wote. Lakini ninafahamu Mungu angeweza kuiumba dunia hii kwa siku moja, hata kwa nukta moja. Lakini Mungu aliumba dunia hii kwa siku sita. Kwa siku sita Mungu aliumba dunia hii. Kwa unaweza ukaona Mungu alivyo na utaratibu wake katika kutenda mambo chini ya uso wa dunia. Jambo la pili, pamoja na Bwana Yesu kututia moyo, lakini hakika anatujuza kwamba maombi sio jambo jepesi. Maombi yamejaa kila aina ya vikwazo na kukatishwa tamaa.
Kwenye sura hiyo ya 18 ya Luka mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Nyuma ya kilio cha watoto wa wanadamu katika kumlilia Mungu, maana yake kuna vikwazo, kuna magumu. Maombi hayajawahi kuwa jambo jepesi. Wokovu haujawahi kuwa jambo jepesi, kwa sababu tuko kwenye constant war with the devil. Tuko katika vita pamoja na adui. Tuko kwenye vita. Maisha yetu ya wokovu tuko kwenye vita. Ndio maana kwenye maeneo mengine kwenye Biblia nasema kushindana kwetu sisi, maana yake tuko kwenye vita. Tuko kwenye vita wakati wote. Kwa hiyo huwezi ukakuta maombi ni jambo jepesi. Wokovu sio jambo jepesi. Yaani kwa lugha tu nyepesi, wokovu sio jambo jepesi kwa sababu tuko kwenye vita, tuko kwenye mapambano. Tunaanza kupambana miili yetu wenyewe tu iweze kutoka kwenye hatua hii ya kupambana na dhambi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba hatujapigana vita hata kumwaga damu kwa sababu ya dhambi. Kumbe dhambi yenyewe tu ni vita, ni vita. Achana na falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza. Achana na hivyo vita vingine. Dhambi tu yenyewe ni vita. Tunahitaji kupambana ndugu. Kwa hiyo maombi sio jambo jepesi ndugu. Maombi sio jambo jepesi kututoa kwenye vita hivi vya dhambi, kututoa kwenye vita vya kukata tamaa, kututoa kwenye vita vya hofu, mashaka, wasiwasi na tension za kila aina kwenye maisha haya sio jambo jepesi. Hivi ni vita vikali ambavyo watoto wa Mungu tunahitaji kusimama imara katika wokovu. Jambo la tatu, hata katika hali ya kawaida ya kusubiri huwa inasababisha kuufanya moyo kuwa dhaifu. Mtunga Mithali ya 13:12 anasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwenye Hesabu 21 mstari wa 4 na 5 anasema, wana wa Israeli wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Mpendwa mwana wa Mungu, unaona watu wakitarajia jambo lisipokuja kwa wakati, mioyo yao inaugua, mioyo yao inaumia. Inahitaji uvumilivu ndugu kupata kitu kwa Bwana. Mungu alitembea na Israeli, tembea nao kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa sana, lakini bado walikuwa wanafika mahali mioyo yao inaugua, inakata tamaa, inakuwa na hofu na mashaka. Ndio maana unaona wanaonungunikia kina Musa na Haruni. Lakini Bwana Yesu anatufundisha aina ya uvumilivu wa kusubiri wenye kututia nguvu na kutujenga. Katika kile kitabu cha Isaya 40:28 mpaka 30 anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mpendwa mwana wa Mungu, huu ni ujumbe wa kinabii ambao Bwana amenituma niseme nawe jioni ya leo, ya kwamba tunahitaji uvumilivu, na hili ni neno ambalo linatujenga na kututia moyo kwamba katika wakati wa kusubiri Mungu yuko pamoja nasi. Wakati wa kusubiri yeye yuko katika utendaji. Wakati mwingine unaweza ukaona kana kwamba Mungu yuko kimya, lakini ninaweza nikakuhakikishia kabisa Mungu hajawahi kukaa kimya kwenye maisha ya mwanadamu. Siku zote yeye huwa anazungumza na mwanadamu, anampa mikakati na mambo mbalimbali ili aweze kuvuka. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe nguvu kwa upya. Inawezekana umefika mahali umezimia kwa sababu ya jambo fulani, Mungu akuongezee nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Biblia inasema kwamba hata kama ikifika mahali ukazimia na kuchoka, Biblia inasema Mungu atakupa nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Upande juu kama mbawa, kama tai. Mungu akupe kupiga mbio tena, wala usichoke. Uende ndugu, wala usizimie. Ninataka niombe na wewe.
Inawezekana kuna wakati umekata tamaa, umezimia, moyo wako umezimia, moyo wako umekata tamaa, moyo wako umechoka kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yamekupitia kiasi kwamba sasa moyo wako umechoka. Na nitakueleza kesho asubuhi moyo uliozimia ukoje. Moyo uliozimia ukoje. Nitakueleza kesho. Nitakueleza kesho asubuhi. Na nitakueleza moyo uliohuishwa huwa unakuaje. Nitakueleza kesho ikiwa Mungu atatujalia neema hiyo ya uzima ili tuweze kusema hilo. Lakini nataka nikueleze mpendo mwana wa Mungu, nataka niombe na wewe. Inawezekana umekuwa ukipita katika hali ya kuzimia moyo na hata sasa unakosa nguvu ya kuomba. Umezimia, uwezi hata kuomba. Unaona kiu ya kuomba inakatika ndani yako. Kiu ya kuomba ikikatika ndani yako, ujue connection yako na Mungu imekatika. Imekatika. Simu ikikosa connection na provider, ndugu, hakuna mawasiliano hapa. Ukikosa connection ya maombi na Mungu, ujue kuna shida hapo. Kwa ni lazima tuihuishe hii, na Bwana anaenda kukuhuisha. Weka mkono wako kifuani. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amezimia moyo, amechoka Bwana, hata hana tena muunganiko wa maombi. E Bwana Mungu wangu na Baba yangu, kama uishivyo, ninaomba rehema kwa ajili yake Jehova. Ninaomba Mungu wangu msamehe, ninaomba Baba umrehemu. Lakini jioni ya leo ninaomba neema ya kuhuishwa kwa upya mtoto wako huyu. Umeahidi ya kwamba inawezekana kabisa kuna majira ambayo watoto wako tunaweza tukazimia. Wewe unaahidi ya kwamba unaweza ukatuongezea nguvu, tunaweza tukawa hatuna uwezo. Wewe neno lako linasema kwamba unaweza ukatuongezea nguvu. Neno lako linasema vijana wanaweza wakazimia na kuchoka kabisa, wakashindwa kuendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako. Lakini Baba unasema wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Mtoto wako huyu amekutamani, mtoto wako huyu amekungojea Bwana, bado tumaini lake liko kwako. Baba, ninamrejesha madhabahuni pako. Ninaomba Mungu ukahuishe kwa upya nguvu ya maombi. Ninaomba Mungu ukainue kwa upya nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaomba ukamuhuishe, achilia roho yako ya neema na kuomba tena ndani yake. Huisha Mungu roho ya kuomba na neema katika kundi hili la maombi, kwenye kanisa hili la nyumbani. Baba, rejesha nguvu ya maombi Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake katika jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru pia hata kwa ajili ya jioni ya leo. Mtoto wako huyu anapoenda kupumzika, ninaomba ulinzi wako wa kimbingu, yeye pamoja na malango ya nyumba yake. Mlinde pamoja na mali zake Bwana. Mkirimie neema ya kwenda kusonga mbele tena katika siku ya kesho, kama itakupendeza tukakutumikie wewe katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Nikuandae, Ijumaa tutakuwa na maombi maalumu. Maombi maalumu ya kinabii ya weekend kama ilivyo ada yetu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na unaweza ukaangalia siku gani na kufiti wewe, unaweza ukaungana pamoja nasi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama umebarikiwa unaweza ukashare na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja